Guys, I'm back na nimeona ni address this issue cause bedhe nimekuwa nikiobserve for few days ama weeks ama ni nini, na yenyewe nimerealize that Obinna amezungukwa na haters. Mnajua kitu ninasema, mnajua haters ni kina nani? Anyways, if you're new here, welcome. Like this video, subscribe and don't forget to turn on the notification bell ndio kila time nikiposta video YouTube will just notify you and utakuwa my viewer number one. Ni kwa nini usitake kuwa viewer number one nikipost video ni wa kwanza kuwatch yo? So make sure you do that. To my new subs, welcome and feel at home. These are my positivity and good vibes. To my returning subscribers, thank you so much for always coming to support me, guys. I'm happy and I really, really appreciate you so much for your time, for your everything. So guys, wacha tuende kwa video ya leo. Ukipenda hii video na kama unakubaliana na kitu ninasema, pale kwa comment section usikose. So wadau, hii kitu imekuwa ikigo on for a long time na nimekuwa nikiangalia from a distance, niko tu mbali naangalia, tunatuma macho, eh? So mnakumbuka, is it 2 weeks ago ama one week ago, there was kuna hii kitu ilikuwa inaendelea online and it's about Obinna and Dem wa Facebook, whereby Baby alienda kwa interview and then akasema that yeye nini yake tu hakuambiwa imeisha and hivyo ndo kulihappen, akaacha kuenda kufanya kazi na Obinna. And then on the other side Obinna anasema that yeye hajai beef na Dem wa Facebook and all that. And here kuna birthday ambayo inakuja on November 16th. So kuna watu wenye wamejitokeza and it's like a group tena. I hope ni kama zile magroup tena zinataka kurudi, cause ukienda upate mtu mmoja amecomment, under that comment unapata watu wengi wamelike, it's like wanafurahia, it's like wana support kitu ule mtu anasema. Watu wengi wanasema like, baby, tusijaribu kuona Obinna kwa birthday, Obinna asijaribu kukuja, mtu hawezi kutesa hivyo, ati hawezi kuambia kazi imeisha and then unamkubalisha tena kwa life yako. But guys, remember these people kwenye wametoka, yani ile place wametoka wakiwa wawili ni mbali sana, na vitu wamefanya wakiwa wawili ni mingi na za maana kwa maisha zao, na hawezi kuja tu kukosana juu ya vitu kama hizi. Hizi ni vitu petty petty. Mshaisikia vitu zinaitwa petty petty issues? These are petty petty issues zenye mweni. I'm sorry guys, nimepata off guard. Anyways, so niwaambie hizo ni vitu petty petty. Na guys, mtashangaa sana, mtashangaa sana mkisikia that Obinna sijui ameshikilia wapi, Obinna ameleta nini. Yaani haters mtahaibika. Mtafute tu mahali mtajificha hiyo siku, cause lazima mtajificha. Cause guys, sielewi. Kwanza nyinyi it's like hamkai chini mkaona, na nimekuja ku realize, unaona hao watu wenye anasema Obinna hafai kuenda kwa birthday juu zile vitu alifanya Baby ni vitu mbaya, vitu za madharau, kukosa kumwambia ati nini imeisha. But guys, ni kwa nini kwanza amuongelelei like where Baby and Obinna started? Eh? Nyi kweli mnasikizanga vitu Baby anasemanga ama vitu Obinna anasemanga? Hata nyinyi kwa ile interview, for sure, Dem wa Facebook hakuna kitu alisema mbaya kuhusu Obinna. In fact, this girl alikuwa like ana praise this man. Eh? Mulisikia akisema that tulipenda na Obi tukapiga kazi ikajipa ni nini, na kitu nilipendea Obi ni kuna vibes, yani tuka vibes wawili and all that. That's why niliwaambia sisi sometimes ni sitaki kuanza ku blame fans, but wacha tuwapee hii jina hater. Cause huwezi kuwa we ni fan wa Obinna na unamuongelelea vitu mbaya. Huwezi kuwa ni fan wa Baby na umtakii mazuri. Like hata wale watu walishai leta a positive impact kwa life zao unawapusha away. Yani unawapusha away. Yani hutaki wamkaribie. Cause unaona like huyu mtu akirudi tena kwa life ya udem ama life ya jamaa, atampandisha tena cheo. Yani atatoka from where she is to another level, and that is the fact. Kama sahi tuongee tu kama watu wazima na tusikuwe na wivu, tusikuwe na kinyongo, tusikuwe na kiwaru. Sahi guys, for sure mi nikiongea na ni kitu mi naona, I can see I can prophesy. Kwa ile tu bahati mzuri, Obinna and Baby tena warudi tena wakae chini wapange kitu tu. They just plan kakitu, waanze kakitu pamoja. Like kuna watu watalia kwa hii mtandao. Kuna watu watalia kwa hii mtandao. Cause unajua ile kiu watu wako nayo ya watu wawili wakirudiana. That's what? Watu wako thirsty. Yaani watu wana kiu, watu wanataka watu warudi pamoja. Sasa wakirudi pamoja watavuta hata wale wengine walikuwa wanajifanya wao ni team Baby pekee ama wao ni team Obinna. Tena wao waungane pamoja. Unajua, let me tell you, hao watu walijiseparate ile time Obinna na Baby wali make, yani wali announce kabisa na ikakuwa like hawafanyi kazi pamoja. That's where watu wengi wali feel like heartbroken, by the way, watu wengi wali feel betrayed cause hakuna mtu alipatanga nafasi after weekly show ilisimama akakuja ku address akasema that hivi ndo kuna happen, si tulikaa kwa giza. Ukweli uongo, tusifichane. And hiyo kitu iliuma by the way watu sana, baadaye kuja kurealize hakuna show inaendelea na hivyo ndo imeisha. So watu wengi wali feel like sisi wote ni binadamu, tuna feelings, na kuna ule mtu wako tu matemba zake zinakuanga tu juu, so zikipanda kurudi chini si rahisi. Kuna wenye tu walisema zi Obinna hapo kufanya poa, let me wacha nikae na Baby, of which siwa blame. Kuna wenye naweza blame but kuna wenye sita blame. Kuna tu wale haters real wao kutoka kitambo na kuanga amechukia huyu msee kabisa kabisa, but kuna wale tu wanasemanga like Obinna, mimi nilikuwa nakupenda lakini you know manzee kufanya hivi na hivi na hivi mungetuambia. So huwezi blame watu kama wale. Yo guys, that's when nilikuwa nawaambia hii story yote imetokana na venye watu wanasema oh baby usikubalishe Obinna kuje. Kwanza umekaa chini uka break down hizo vitu zote. Who is Obinna? Tabia za Obinna ni gani? Obinna amefanya nini kwa life ya huyu msichana? Baby amefanya nini? Ameleta impact gani kwa life ya Obinna? Cause mi kitu najua Obinna na Baby watakangi kuambiwa ati oh Obinna alikusaidia ama ulisaidia Obinna, no. Wote wanasemanga that waliinuana and it's true. Kwanza mi hakuna kitu ni boingi like kuna watu wanakujanga kusema oh we baby unanga like yani we you uko ungrateful, Obinna alikufanyia vitu mob but you know maufanyia. Sio wengine anasema oh Obinna tu alikuwa anatumia baby apate views alafu akisha grow accounts zake then amwache, na hivyo ndo kule. Kuna watu wanasema hivyo but mimi sioni hiyo kitu iki make any sense. It makes sense. It makes sense. Ukijaribu kuangalia kwenye Baby and Obinna. Okay, Baby akimeet Obinna pia Obinna akuwa amegrow grow ile kabisa. Na pia Baby pia hakuwa amejitokeza like kabisa. And after wame meet, that's when walikuja kwa limelight kabisa. Yeah. Walipatana na kila mtu hakuwa pia kwenye ako sahi, so wote walijenga, kila mtu walijengana yani. And guys, let me tell you, mtakuwa surprised. Haters mtakuwa surprised na najua mtaibika sana mkikuja kurealize Obinna ameleta birthday gift, of which hiyo ni lazima. Na lazima tuone hata kama atatumana, as long as imefika, as long as imefikishwa na imesemekana that Obinna ametumana, sisi tutakuwa sawa. That is our happiness as Team Obi Baby. Si hatu expect kitu ingine, kuona tu amegift baby. That's all, and that is our happiness. Si hata mlisikia kwa interview akisema that I've never beefed with baby, and I can never beef with her because she's a vegetarian. Then who are you? Who are you kukuja kusema baby usijaribu Obinna kuja kwa nini? Oh, nini nini? Kuna hizi vitu tunafanyia watu baadaye zinakuja ku affect. Like wacha tu nilete hii nini hapa cause haikuwa ikuja kwa hii video, but wacha niwaelezee ndio pia nyinyi muelewe. Juzi kwa burial ya Kimani Mbugua, and may Sauti inapotea. May his soul rest in eternal peace, guys. You saw you see how Obinna ali break down. You saw how he cried, like akisema that social media is a scam. Ukijaribu kufanya vitu watu wana sijui nini, you know? Like hiyo ni kukwambia that these people go through a lot. Na hizi vitu tunafanyanga fanyanga huku, unapata mtu huku watu wameenda wameongea vitu za uongo, hizo vitu baadaye zinarudingi tena kuanza kukula ule mtu, and that's where depression begins. So guys, tukimention, tukitaja taja vitu zingine kwa online, let's mind other people's feelings, nini yao pia. Yani tuache tu kuropo kwa vitu. Hata kama unapitia a lot, mambo mingi, mambo ngumu, tafuta mtu ongea na yeye. Wacha kuja kwa social media kuinstill pain kwa watu wengine ndio msikie uchungu pamoja. It's bad. So let's just wait on 16th. Kitu iko mimi ninawaambia tungoje tu siku ifike. Unaweza kosa kuona dalili saa hii, but as time goes by, ama hiyo time ikifika, then Obinna afanye maneno zake. And mnajua watu wawili ni watu wa surprise, ma surprise. So hatuwezi anza kupredict atu Obinna hatakuwa, oh baby, sijui tuanze kuambia baby, wewe usijaribu Obinna akue. Mulisikia baby akicomplain about Obinna? So why are you like mnaongea ni kama nyinyi ndio baby? Guys, wacheni baby na Obinna wakae, wachaneni na maisha yao. Wao wanajua kwenye walianza, na sisi team Obi Baby tunawajua kwenye walianza, so we are in this together. Yes. So guys, let me know what you think down in the comment section. Don't forget to subscribe, like, share and comment. Let me know what you think. Hapo kwa comment section, say something. Na hii video usikose ku like tafadhali. Piga like. Bye.